Ibada kama hii tuko nayo leo ya mafuta, tulisema tutaenda viwango vitatu. Kile cha kuangalia sana ni kuangalia nani ambaye yuko ndani. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Haya mafuta niliamka kuyaombea saa 9. Niko na nyingi lakini nilitenga hizi tatu nikaziombea na nikaziweka kando kwa sababu ya kazi ya kuinua mtu. Kazi ya kuinua. Hiyo siku zote kukaa hapa, hauwezi kaa hapa uwe wa kawaida. Kuna kitu tu kimetendeka. Na mimi ile kazi nimekuja kufanya kama mtumishi wa Mungu ni kuinua huyo mtu. Ni kuinua huyo mtu, ni kupatia mtu cheti. Kuna vitu hauwezi ukapata mpaka uwe na kuhani ama uwe na mtu wa kukabidhi. Maandiko inasema Jeremiah alipozaliwa Mungu alikuwa amemtenga akiwa kwa tumbo ya mama.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Unaona sasa alizaliwa na hiyo maisha. Ndio Mungu akamwambia kabla haujaumbika katika tumbo nalikujua,
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na Bwana akamwambia kisha nimekutenga, naomba urudie tena, nimekutenga uwe nabii wa mataifa.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
na kabla haujatoka tumboni nilikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Ya maana ya kuwa alizaliwa nayo. Alizaliwa na hiyo roho ya kuwa prophet huyu mtu. Sababu Mungu alikuwa anamuita. Na kuna watu ambaye wengi wako na mwito. Ni ile watu wajaelewa mwito wao. Si lazima mwito wako ufanane na wangu. Mungu huita watu kwa njia tofauti. Ukiona vile Mungu aliita Isaia, si vile aliita Jeremiah. Ukiona vile Mungu aliita Jeremiah, si vile alimuita Ezekieli. Ukiona vile Mungu aliita Ezekieli, si vile aliita Danieli. Mungu huita watu kwa lengo na kusudi fulani. Sasa anamwambia Jeremiah, kabla hujaumbika kwa tumbo la mama, tayari nalikuwa nimekujua. Nilikuwa na habari zako. Nilikuwa na ufahamu wako. Nilikuwa na kuelewa wewe utakuwa nani. Nilikuwa nimetenga hatima yako. Na Mungu anamwambia tena, na kabla hujazaliwa nikawa nimekutenga uwe nabii wa mataifa. Maana mojawapo ya kazi kubwa ya mafuta ni kutenga mtu kwa ile kusudi ambaye Bwana alimuitia. Tuliongea kuhusu maisha yako ya mwili na kile ambacho kinaitwa prophetic destiny. Prophetic destiny ni ile maisha ya kiroho ambaye Mungu alimuitia kila mmoja wetu. Sasa hiyo maisha ya kiroho ndiyo adui huwa anainterfere nayo. Hiyo maisha ya kiroho ambaye Mungu alikuitia ndiyo adui huwa anainterfere, anakupeleka kwa ile ambaye si yako. Anafanya kitu kinaitwa spiritual mispositioning. Anakutoa kwa nafasi yako, anakupeleka kwa nafasi ambaye si yako.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10. Na hawe kitu chochote aliitwa jina lake zamani za kale,
Hawe kitu chochote aliitwa jina lake zamani,
umejulikana kuwa ndiye mwanadamu.
Amejulikana kuwa yeye ndiye mwanadamu. Kuna ile maisha ulizaliwa nayo. Maisha ile ulizaliwa nayo. Ikiwa ni mzuri, mtu huwa anaichochea kwa Mungu. Ikiwa hiyo maisha ni mbaya, vile vile mtu ako na nafasi ya kuibadilisha kwa Mungu. Jacob ni second born. Amezaliwa ametoka kama ameshika kisigino cha Esau. Akizaliwa ameshika kisigino cha Esau, wamepambana ndani ya tumbo, nani atatoka wa kwanza? Esau alipofaulu kutoka wa kwanza, Jacob amezaliwa akiwa anapambana, ameshika kisigino cha Esau.
Kitabu cha Mwanzo 25:26. Baadaye ndugu yake akatoka
Hebu inua mkono juu, sema hatima yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Hatima yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Sema ile maisha ambaye Bwana aliniitia katika ibada ya leo, hiyo maisha iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ile maisha ambaye Bwana aliniitia katika ibada ya leo, hiyo maisha iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Akatoka
Anamshika Esau kisigino.
baadaye, akatoka na anamshika Esau kisigino,
Akaitwa jina lake Yakobo.
akaitwa jina lake Yakobo.
Isaka alikuwa mwenye miaka.
Kidogo tunaenda pole pole, rudi hapo kidogo. Kuna kitu hapa nataka nifundishe dakika chache ndio nikupake mafuta. Nimeongea vitu viwili ambao nataka ushike sana. Jambo la kwanza nimesema kuna ile maisha ya kuzaliwa. Unaweza zaliwa na maisha mazuri, maisha kubwa. Hiyo maisha ukikwisha kuzaliwa nayo, uko na uwezo wa kuichochea katika Mungu iendelee kuwa kubwa. Kama Yeremia hajazaliwa na matatizo, amezaliwa nabii, ni yeye achochee katika Mungu. Ya pili, unaweza zaliwa hauna hiyo maisha, lakini ukatafuta Mungu, ukaipigania kwa Mungu mpaka ukaipata. Mi wanapenda sana mtu ambaye ako na kitu kinaitwa fighting spirit. Si fighting spirit ya kuharibu, lakini fighting spirit ya kupigania hatima yake, kupigania maisha yake, kung'ang'ania maisha yake, kutafuta maisha yake. Manake ukikaa ukunje mikono, hakuna kile ambacho kitafanyika. Utaendelea kutawalwa na watu ambao hawafai kukutawala. Utaendelea kukontroliwa maisha yako na watu ambao hawafai kukontrol maisha yako, mpaka wakati ambapo utajielewa, upambanie hatima yako. Jacob ameanza mapambano. Na mama huyu Rebeka aliposikia kwa tumbo lake kunasumbuka, akaenda kwa madhabahu kuomba. Na alipoenda madhabahuni kuomba, Mungu akamwambia, ndani ya tumbo yako kumebebwa generation mbili, kumebebwa vizazi viwili.
Mwanzo 25:23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, kabila mbili za watu watafarakani kutoka kwa, yani vita yao ilianza ndani ya tumbo.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Halo, leo tujakuja hapa kucheza.
Kabila moja
Mnaelewa? Hatujakuja hapa hii mafuta nimekuja nayo, tumekuja hapa either turegeshe mtu maisha yake ama turegeshe mtu katika njia yake ya hatima katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Halo. Hebu nitafutie ile ushuhuda ya yule mama wa kupona HIV na mtoto wake. Kama Mungu ataponya HIV, kama Mungu ataponya, hapa mmeona kansa mpaka hata mshazoea kansa inaponanga huko. Kama Mungu atafanya hizo vitu, leo nataka tuamini Mungu, maisha ya mtu irejee. Ndio mimi nimekuletea mafuta, nimekuja kukutoa hapa. Unajua kuna wale ukuja Pastor Matthew, lakini sasa hii suti yako wacha tu, sitakuchafua sababu nataka ukae hapa. Wacha Pastor Sofia kuje, sababu yake si bright. Suti bright hata mimi nikivaa na kaanga nikijiangalia. Unajua kuna wale mko chini, kaa hapo. Kuna wale mko chini. Sababu ya mafuta nimekuja kukuinua, nikutoe hapo chini, nikulete juu. Hiyo ndio nimekuja kufanya leo.
Amen.
Kwa anga yako, kwa maisha yako. Hiyo ndio tumekuja kufanya.
Amen.
Halo?
Yes.
Sina kazi kubwa mimi. Nimekuja kukupandisha hapo. Nilifundisha watu wa thank you. Nilifundisha watu wa Sunday jioni tukikunywa meza ya Bwana. Nikawaambia kuna mambo huwezi chukua, manake kiroho uko chini mpaka upandishe anga ndio uweze kuyafikia. Mama huyu Rebeka alipoenda kuomba, Bwana akamwambia katika tumbo yako nataka niweke kitu ndani ya akili zako ili ninapokupaka mafuta ufunguke. Kama mama atarudishiwa ndoa. Na unaona huyo dada anasema hata alikuwa amevunjika moyo. Na wale mmekuwa mko hapa, mmeona tumemuombea hata karibu kila msako anashikwa. Kila msako anashikwa. Lakini mwishowe Mungu amerestore marriage yake. Hata kama utashikwa misako yote ya 2025, cha maana ni ya kuwa kile ni chako shetani aachilie, kile ni chako shetani akupatie, kile ni chako kiwekwe kwa mikono yako.
Yes. Amen.
Alipoenda kuomba, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
mataifa mawili yako katika tumbo lako,
na kabila mbili za watu
na kabila mbili za watu
watafarakana tangu tumboni mwako.
watazozana, watapigana kutoka kwa tumbo lako.
Kabila moja litakuwa hodari
Na Bwana akamwambia kabila moja itakuwa kubwa kuliko ile ingine,
na mkubwa atamtumikia mdogo.
na yule mkubwa atatumikia mdogo.
Siku zake za kuzaa zilipotimia.
Kwa hivyo hawa watoto wawili walianza mapambano katika tumbo. Sababu gani? Kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua. Wakiwa ndani ya tumbo, Jacob na Esau walianza kupambana, walianza kupigana. Yakobo anamwambia Esau, mimi ndio natoka mbele. Esau anamwambia Yakobo, haiwezekani, mimi ndio natoka mbele yako. Hawa watoto wawili wanapigania maneno iliyo katika anga. Ni nani ataipata? Kuna maneno katika anga inayosema ya kuwa aliye mdogo hatatawala mkubwa, na wanaanza mapambano na wanapigana kwa tumbo. Na ili ujue walikuwa wanapigana, Biblia inasema Rebeka alipoenda kuzaa, Yakobo anatoka, lakini ameshika mguu wa Esau. Anaambia Esau, haiwezekani, hata kama umetangulia, hatima ya kuwa mkubwa ni yangu. Na huyo ndio mtu nimekuja kutia mafuta, mtu ambaye anasema enough is enough, kile ni changu, sitaachilia mpaka nikikamate.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Hello somebody.
Yes.
Hebu inua mkono, sema kile ni changu, kile ni changu, sitawachilia kwa jina la Yesu.
Kile ni changu. Kile ni changu. Sitawachilia kwa jina la Yesu.
Sasa wewe unawachilia aje? Na huyu ni mtoto. Mtoto hajui kutembea, hajui kuongea, haoni, lakini anajua my big brother, kile ni changu mpaka uachilie.
Yes.
Sema kile ni changu mpaka uachilie kwa jina la Yesu.
Kile ni changu mpaka uachilie kwa jina la Yesu.
Sema pesa zangu ziachiliwe, afya yangu, maisha yangu iachiliwe.
Pesa zangu ziachiliwe, afya yangu, maisha yangu ziachiliwe. Yes.
Mimi ninapenda hizi sana hizi habari. Yaani jamaa wanazaliwa lakini ameshika kisigino. Kuja basa. Unajua hawa watu hawaelewi. Jamaa ameshika, wanatoka kwa tumbo, hebu kaa hivi. Wanatoka kwa tumbo lakini jamaa ameshika hapa. Ameshika kisigino. Yaani hata mama akizaa, anazaa watoto wawili, lakini kile kinamshangaza, jamaa ameshika kisigino, amekataa kuachilia kisigino cha Esau. Yaani ni ya kuwa mapambano ilianza kwa tumbo. Hata walipozaliwa waliendelea kupambana mpaka siku moja Yakobo akaambia Esau, nitakupatia hii mchuzi ya ndengu na wewe unipe urithi wa kwanza. Vita zilianzia kwa tumbo zikaendelea mpaka duniani, mpaka Yakobo akapata kile ni chake.
Amen.
Naomba leo uingiwe na roho ya mapambano mpaka upate kile ni chako.
Amen. Amen.
Nasema leo uingiwe na hiyo roho mpaka upate kile ni chako.
Yes. Amen.
Hey! Hello?
Yes.
Hizi vita zilianza mbali.
Siku za kuzaa zilipotimia.
Kwanza walitandikana kwa tumbo. Tumbo wakatandikana huko ndani. Ni ile nyinyi hamjui. Mpaka mama akasikia kitovu italipuka. Akaenda kwa Mungu akauliza Mungu, ni wanadamu nimebeba ama nini? Akaambiwa ni mataifa mawili inatandikana ndani ya tumbo. Hata walipozaliwa jamaa haoni, lakini kisigino ameshika. Ameshika kisigino. Amekataa na kisigino. Na walipofika duniani, kwa neema ya Mungu, Yakobo akampita Esau. Na Esau alipoenda kwa baba yake, baba yake akamwambia mpaka upambane, hii hakuna njia ingine, sababu ulishindwa na mapambano ndio umenyang'anywa. Baba akamwambia ile siku utachoka, yani ile siku utapigana vizuri, akamwambia ndio utapata nafasi yako. Lakini hakupata hiyo nafasi, sababu neno la Bwana lilitimia juu ya maisha ya mtu ambaye anaitwa Yakobo. Nimekuja niongee na mtu leo, maisha ni kiroho, na kile chako hata wakikataa Leo Bwana ataachilia.
Amen.
Nasema kile chako mpaka kiachiliwe. Halo, sijui naongea na nani. Kile ni chako, hata wakatae, hata wakuzuie, hata waende kwa wachawi, hata waende kwa mrogi, kile ni chako, ni chako. Nasema kile ni chako, ni chako.
Amen. Amen.
Hey!
Yes.
Wanaweza kuchelewesha lakini hawawezi kuzuia.
Yes.
Kwa hivyo jamaa akashuka duniani wakijua yeye ndiye firstborn. Lakini ule mdogo alikuwa amemshika kisigino na hakumalizana naye.
Yes.
Usicheze na mtu wa kutafuta. Hakumalizana naye. Yeye akaamua wacha mimi nikaange na mama anifundishe kupika stew. Na jamaa, ukiona wale vijana wanakaanga jikoni na mama, wanajua kupika kama kitu kingine. Mimi ukiniambia nikupikie chapati, we mwenyewe kwanza nitakupa hiyo chapati ulie, kulia tu kwanza. Sababu utashindwa ni chapati ama ni kitu gani? Ama ni zile amri 10 za Musa. Tulijaribu siku moja kupika chapati. We, hata huyo jamaa alikuwa ananifundisha alichokea hapo na mimi. Ikabidi tukule na ile supu ya Wakikuyu. Sababu unaivunja hivi inalia ta. Unashindwa na unga ulikanda vizuri. Hiyo inafanyika haje? Hazikukulika hizo chapati. Ni kama zile tunaona kwa sinema ya Yesu, anakata hivi ta, anapatia Bartholomeo. Sasa huyu jamaa alikaa na mama, akajua kutengeneza mchuzi isiyo ya kawaida. Na akajua wewe Esau, hata ukikataa aje, Mungu alikwisha kusema nitakuwa mkubwa, nitakutawala, nitakuwa juu yako, nitakuwa kichwa chako. Kwa hivyo akangojea Esau aliposhikwa na njaa. Esau akakuja akamwambia, my brother, nipatie mchuzi nikule. Maandiko inasema Yakobo akamwambia, nipe urithi wa kwanza. Mapambano inaendelea, na hii mapambano ikaendelea mpaka Yakobo akapata kile ni chake. Nimekuja kuamsha roho ya mtu, nikwambia hapo huko si mahali pako. Unaweza pambana ukaenda zaidi.
Amen.
Hiyo gari unatembelea si yako.
Yes.
Unaweza sukuma ukaenda zaidi.
Amen.
Hiyo nyumba unaishi si kiwango chako.
Yes.
Unaweza pambana ukaenda zaidi.
Amen.
Inua mikono, sema kile ni changu, kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Kile ni changu, kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Sema kile ni changu, kiachiliwe.
Kile ni changu, kiachiliwe. Mwanzo 25:29. Yakobo.
Unajua dunia hii ni ya wale watu wa kupambana. Usipokuwa mpambanaji hautapata, na hakuna mtu atakusongea. Nataka ujue utajitafutia nafasi. Sasa wewe nadhani mimi nitaenda niambie wale wahubiri wakubwa, niwaambie wapendwa, naomba muache kuhubiri, sasa ni zamu yangu ndio nianze kuhubiri. Kunaendanga hivyo?
No.
Utaenda uambie wale wazee, uambie kutoka leo msikuwe mnahubiri, sasa sisi upcoming ndio tumeinuka, wacha tuhubiri. Kunaenda hivyo? Ni kusukuma ujitafutie nini? Hiyo ndio nataka ujue. Hakuna mtu atakuondokea. Wewe unaona Museveni anatetemeka lakini bado anasema raundi moja.
Yes.
Ndio ujue ni mapambano. Na kuna sijui ni meja wake ama ni nani, sijui ni MP wake, mzee fulani hapo yuko sijui ni 90 ngapi, sijui 8 ngapi. Hata hawezi simama. Mlimuona huyo mzee? Hawezi simama na anaomba kura. Na wakaimba wimbo anapenda, akajaribu kusimama afanye hivi, akaanguka akakaa chini, lakini bado anasema mnipatie one term. Si ile yenu ya Wakenya. Mimi ninahubiri mambo ya Uganda. Sinetee mambo hapa ati nimesema one term. Mimi nahubiri ya Uganda. Halo? Unaelewa lakini?
Yes.
Sababu maisha ni mapambano. Mwenje ndiye alikuwanga MP wetu miaka hiyo wa Embakasi. Mwenje kuna siku alikuwa anaomba kura na anafanya hivi. Mwenje. Adoaito. Mtanipa kura raundi hii. Na Mwenje anaenda hivi. Unashindwa hiyo kiti ataikalia akitingika hivi. Na yeye Waititu saa hiyo yuko na afya. Mwenje anamwambia kuna mtu hapa atakula pamba. Sababu hakuna mtu ambaye atakuondokea.
Yes.
Kile kinahitajika ni mapambano. Hii mafuta na kupaka leo ni yoyote ameshika nafasi yako.
Tunamuondoa mwezi wa 7.
Yes.
Tunapoingia mwezi wa 8, yoyote amekalia nafasi yako, yoyote amesimama kwa nafasi yako, nasema anaondolewa, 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 anaondolewa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Na ndio unaona Mungu anaambia Israeli, nitawapatia nchi ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wajebusi. Yani Mungu anaahidi Israeli kuwapatia nchi ambayo haiko vacant. Hiyo nchi iko na watu. Mungu anawaambia nawapeleka kwa nchi ya Kanani iliyo na maziwa na asali, na hiyo nchi haiko empty. Wakanani wanakaa kwa hiyo nchi, Anaki wanakaa kwa hiyo nchi, lakini Mungu anaambia Israeli, mtaingia kwa mapambano ili mkamate nchi. Deuteronomy chapter 2 verse 24 anawaambia mtafanya mapambano na Sioni ili mshike nchi yake. Nimekuletea mafuta ya mapambano. Nasema nimekuletea roho ya mapambano.
Yes.
Yoyote ameshika kile ni chako anaondoka.
Yes.
The kingdom suffereth violence and the violent take it by
Force. Kumbukumbu la Torati 2:24.
Jeremy, niletee ile fimbo yangu refu hapa. Kuja pitia hapa. Ile mrefu sana.
Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni.
Halo. Mimi nimekuletea anointing. Tutakula kula huku tu. Wapende wasipende tutashika.
Yes.
Halo?
Yes.
Tutashika tu.
Amen.
Na wacha hofu. Hii hofu ya kusema oh magari inakunywa, magari haiwezi kunywa maji, itakunywa mafuta. Tutawaondoa. Tutawaondoa one by one. Tutawaondoa one by one. Tutawangoa meno, tutawaondoa.
Yes.
Halo?
Yes.
Mungu akauliza Musa, ni chao chuo kwetu, ni kama walikuwa wanaongea Kikamba hivi, I don't know. Musa akasema kamote, kamote hii. Bwana akamwambia weka chini hiyo kamote. Sasa Musa angekuwa leo mngesema ni Mkamba. Akaweka kamote chini. Ikakuwa nyoka. Hii ibadilike saa hii iwe nyoka. Ati nijaribu nione. Ndabaki hapa peke yangu. Kweli hii ibadilike tuone imefanya hivi. Unajua hata mimi sijui, nimetupa innocent. Ifanye hivi. Ndio naweza jua wazee huwa wamebarikiwa na mbio. Mbio iliyojificha. Halo? Halo?
Yes.
Huyu mtu akapigania urithi wake. Maandiko inasema Genesis pale inasema alipotoka alikuwa na fimbo na chupa ya mafuta. I want to connect you. Fimbo ni mamlaka, mafuta ni upenyo, ama mafuta ni roho. Kuna mtu anaondoka hapa na roho mpya. Kuna mtu anaondoka hapa na maisha mapya. Kuna mtu anaondoka hapa na anga mpya. Kile ni chako lazima upate. Nasema tutawangoa, tutawangoa meno, tutawangoa kwa nafasi yako. Wengine watavutwa, wewe uandikwe hapo. Wengine watahama, wewe uingie hapo. Wengine watauza mashamba, wewe ununue hiyo mashamba.
Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 10. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote.
Mimi sistahili. Kuna mtu utarudi, oh Kangita. Kuna mtu utarudi na wimbo mpya.
Amen.
Oh, I love this. Yakobo ni mtu amepigana. Hiyo amepata, amepigana. Mafuta haipakangwi mtu ameshindwa. Mafuta inapakangwa mtu either ni kukwamua yeye ama either ameshinda. Daudi anasema nimeua ndumbo, nimeua simba. Mafuta inaleteangwa mshindi. Ukiona leo nimekuletea mafuta hii, umeshinda. Umepigana kisirani na umeshinda. Umepigana kifo na haijakuua.
Yes.
Umepigana laana na umesimama.
Yes.
Leo nimekuletea ushindi.
Amen.
Nasema hii nimekuletea leo ni victory.
Amen.
Nimekuletea ushindi.
Amen. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako.
Halo. Hii haileteangwi mtu ameshindwa. Inaleteangwa mtu ambaye ameshinda. Hii inaleteangwa mtu ameshinda. Yakobo akasema sistahili wema wote uliofanyia mtumishi wako.
Maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili.
Oh, get ready for your miracle.
Amen.
Akamwambia Bwana, nilivuka Jordani nikiwa na hii fimbo yangu na nikiwa na chupa ya mafuta. Akamwambia Bwana, lakini sasa nimerudi tukiwa matua mawili. I'm blessed now. Jacob akarudi amebarikiwa. Ndio sababu siwezi sahau Dandora. Oh, I can never forget Dandora. Siwezi sahau pale kwa gorofa. Siwezi sahau. Hata chandarua kununua ya kanisa ilikuwa ngumu. Hii mti ni 20,000. Hii ya maaskofu. Hii unaona 20,000. Wawezi kupa bila hiyo. Kule inauzwa 20,000. Hii unaiona imesimama hapa. Na kuna siku hata chandarua sikuwa nayo. Hata kuvaa ilikuwa shida. Yakobo alipomaliza kupigana ndugu yake, alikutana na mto mbele yake, akavuka mto wa Jordani. Hakuwa na kitu cha kuonyesha. Kuna watu hamna kitu cha kuonyesha. You don't have anything you can show ya kuwa umefanya kazi miaka 10. You don't have anything to show ya kuwa umekuwa kwa hiyo kampuni. Alikuwa chupa tu, amebeba chupa ya mafuta. Usisahau mafuta. Hata watu wakipiga mafuta usisahau. Niletee hapo Pastor Joyce kale kachupa tule chupa tudogo kamoja ama tuwili. Leta tuwili tule tudogo. Sometimes you don't know my story. Kuna mambo nilikuwa napitia ni mimi tu na Mungu tunaijua. Si rahisi kutoboa. It's not easy. Mtu huhangaika sana. Na ukienda kwa wale marafiki wamefungukiwa na mlango, hawezi kupokea. Sababu wengine wana wivu. Wengine wako na wivu. They cannot receive you. Wengine hawezi kuonyesha mlango ama njia, sababu wanahofia wakikuonyesha unaweza kuwa mkubwa kuliko. Aidha wamekuona ndani wakaona huyu tukimuonyesha mlango atakuwa mkubwa kutuliko. Kwa hivyo wacha tu block yeye. Ni wewe utafute maisha yako. Sometimes your brother and your sister cannot help you. Jacob amefika mahali sasa hakuna mtu anaweza msaidia. Msaada wa mama yake umefika mwisho. Msaada wa baba yake umefika mwisho. Lakini kile kinanishangaza na huyu mtu wa Mungu, hakukosa chupa ya mafuta. Hakukosa kachupa kamafuta huyu mtu wa Mungu. Sijui alitoa wapi hiyo ufunuo. Sijui hii mafuta alikuwa ametoa wapi. Lakini alikuwa na kachupa kama mafuta. Yakobo alikuwa ameweka kwa mfuko. Kachupa tu alikuwa nako. Na fimbo yake sababu ya safari haikuwa fimbo kama hii ya maaskofu. Ilikuwa fimbo sababu ya safari. Na ile njia anaitembelea iko na misitu, anaweza kutana na wanyama. Saa zingine ni milima, anaweza taka kujisaidia, kujiegemea na ile fimbo. Ndio fimbo ambayo alikuwa anatumia hata kulisha kondoo kule. Yakobo akavuka Jordani akaenda. Miaka 20 akahangaika kwa mjomba wake Labani. Miaka 20. Usiwahi sahau kule ulitoka. Usiwahi sahau ile mikono ilikupokea, mikono yote ilipokukataa. Usiwahi kusahau ile mikono ilikubariki wakati mikono yote ilikulaani. Usiwahi kusahau mahali mbingu zilifungukia wakati kule kwingine mbingu zilikuwa zimejifunga. Ninampenda Yakobo sababu hajasahau kule Mungu amemtoa. Hajasahau kule alimuonea Mungu. Kuna watu baada ya leo mambo itabadilika. Wengine mtakuja kwa nyumba hii ukiwa pale kwa mlango, kama we ni mtu wa roho utakuwa unamwaga machozi tu. Unasema ni nyumba hii, ni nyumba hii nilimuona Mungu. Ni nyumba hii nilimuona Mungu.
Yakobo alipokuwa anarudi, alipofika pale alimuonea Mungu. Oh, Yakobo akainua fimbo yake akalia. Akasema, Bwana, sistahili neema na rehema ambazo umeonyesha mtumishi wako. Alijua kuna kitu Mungu amefanya. Alijua kuna mahali ametoka. Akamwambia Bwana, Bwana ona. Ona Bwana, nilipita hapa nikiwa na hii fimbo na chupa ya mafuta. Sasa umenibariki na wake, umenibariki na watoto, umenibariki na mifugo. Akamwambia Bwana, I don't deserve, oh Lord, I don't deserve what you have done to your servant. I don't deserve what you have done to your servant. Alipokuwa akienda, alipofika pale, alikuwa tu na chupa ya mafuta. Pale karibu na Yakobo kulikuwa na jiwe ilikuwa pale. Yeye mtumishi wa Bwana alikuwa amechoka. Safari yake ilikuwa ndefu sana. Huyu mtumishi wa Bwana ameumia, amepigana, amepata urithi wa kwanza. Na hawa watu walikuwa Wayahudi. Kwa hivyo hata manguo yao vile walikuwa wanavaa ni manguo kweli ungeona huyu mtu si mtu wa kawaida huyu. Basi mtumishi wa Bwana huyu akawa anaenda. Alipofika pale akachukua jiwe alale, sababu alikuwa amechoka sana. Akaketi pale, Yakobo akavuta jiwe. Hakuwa na pilo ya kulalia, akalilalia lile jiwe. Ameumia huyu mtumishi wa Bwana. Kuna watu mumeumia, lakini kuna mlango ulio mbele ambaye Bwana anataka kufungua. Don't give up, my brother and my sister. Press on, press on my brother. Press on my sister. Ushindi wako hauko nyuma, ushindi wako uko mbele. Alipokuwa amelala pale, akaota ndoto malaika wanashuka na wanapanda. Yakobo akaamka kutoka kwa ndoto. Akasema, kwani ni nini hiyo nimeota? Kwani hapa ni wapi hapa? Nilikuwa nadhani nimefika mwisho. Maandiko inasema akaamka, akachukua ile chupa ya mafuta, akamwaga kwa ile jiwe. Akasema, mahali hapa Bwana ukinibariki niende salama na nirudi salama. Unipatie chakula na unipe mavazi. Mahali hapa nitakujengea madhabahu. Akasema, na hili jiwe na haya mafuta nimemwaga hapa yawe ushuhuda kwangu. Na mtumishi wa Bwana akaondoka. Kumbe hakujua huko mbele Bwana ameandaa njia. Huko mbele Bwana amemwandalia njia. Huko mbele Bwana amekwisha kutumana. Huko mbele Bwana amefungua mlango. Yakobo aliporudi tena alipata lile jiwe. Alipolitazama akakumbuka. Oh, hiyo ndio ilimuumiza sana. Kukumbuka. Hiyo ndio iliumiza Yakobo. Alipotazama ile jiwe, Yakobo alikumbuka mbali. Akakumbuka vile alivuka Jordani akiwa na fimbo. Akakumbuka vile alikuwa na chupa ya mafuta. Akakumbuka vile alikuwa kwa hofu ya ndugu yake. Akaangalia maisha yake. Sasa Mungu amembariki. Amebarikiwa, yuko na mifugo, amebarikiwa, yuko na jamii, amebarikiwa huyu mtu wa Mungu. He's a blessed man. Huyu mtu amebarikiwa, si mtu wa kawaida. Yakobo akamwambia Bwana, oh Bwana, I don't deserve. I don't deserve, oh Lord.
I don't deserve. Hata watu wao waliona astahili, hata yeye aliona astahili. Akamwambia Bwana, Bwana, sistahili mema yote ambayo umemfanyia mtumishi wako. Ilikuwa na fimbo na chupa ya mafuta. Sasa umetubariki, tuko matua mawili. The Lord will bless you. Bwana atakubariki. Nimekuja kukutia nguvu. The Lord will bless you. Bwana atakubariki. Kuna hiyo picha yangu ya green hapo. Hapo maisha ilikuwa ngumu. Nilikuwa nimefunga mpaka nikasikia nimefika mwisho wa kufunga. Na bado hakuna mlango ilikuwa inafunguka. Bado kulikuwa kumejifunga. Hata mtu angeniambia utakuja kuwa na kanisa kubwa pale Riverside, mimi hata singeamini. Sababu kulikuwa kumejifunga kabisa. Ukiona hiyo ka crowd ka gorofa, kuna tu picha hapo kwa hiyo account yangu. Ukiona hiyo ka crowd, look at that picture. Hiyo si kugongwa, nimegongwa hapa, ni kukonda. Can you zoom? Ni kukonda hapa. Hii unaona imejichora hapa ni mfupa. Mfupa. Hiyo ni mfupa, si kugongwa. Si ajali, hiyo ni ajali ya kukonda. Hiyo unaona hapa. Saa hiyo hapa maisha ilikuwa ngumu. Hii tumeza nilikuwa nimeshonewa na ndugu moja alikuwa anaitwa Wycliffe. Sasa hapa hii kanisa ilikuwa imejaa. Hapa hata tulikuwa na mhubiri mgeni. Mimi ndio ule pale, mke wangu Reverend Evans, na ile pande nyingine baba pasa na mama pasa. Sasa hapa tulikuwa tumejaza. Hapa huyu mhubiri alikuwa anahubiri, anasema ile siku utapata siri. Hapa nilikuwa nasikia nifuate huyu mhubiri nimwambie, man of God, si unisaidie. Maana alikuja ikawa hiyo kauli ni kama kamejaa. Nilikuwa sikia kumfuata nimwambie mtu wa Mungu, si unisaidie tu nikuwe najaza hivi. Kumbe sikujua Mungu ananiitia upenyo mkubwa kuliko hiyo. Kushinda kwako hakuko nyuma, kushinda kwako kuko mbele. Kuna mtu leo nimetumwa niongee na yeye kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Don't give up. Press on. Don't give up. Kamera vuta kule. Sasa leo angalia kile Mungu amefanya. Imeenda ni kama sijui mara ngapi ya ile. Sasa hiyo Sunday service hiyo mwaka hata si open heaven hapa, hata open heaven iko mbele. Hata wale marafiki tulikuwa nao wengine walianza kusema Julius kuna vitu anatumia, sababu hata wao hawakuamini kama Mungu anaweza inua mtu. Kushinda kwako hakuko nyuma, kushinda kwako kuko mbele. Don't give up. Huyo mama amesema alikuwa amekata tamaa. Kumbe saa zingine Mungu anapitia kule utarajii. Kumbe Mungu alipitia kwa bwana yake. Bwana yake akamwambia, jameni, kesho usikose kwenda kanisani. Kumbe hapo ndio muujiza ulikuwa unazaliwa. Kuna mtu alikaa kwa kisima miaka 38. Alikaa pale tu. Watu wanapona, yeye anawachwa pale. Lakini hakutoka kwa kisima. Watu wanakuja wanaponywa, yeye anawachwa pale pale. Watu wanakuja wanabarikiwa, yeye anawachwa pale. Kile mimi ninampendea, hakukata tamaa, hakukata tamaa, hakutoka kwa kisima. Siku moja Bwana Yesu akipita akamuona yule mtu, akamwambia, ungependa kuponywa? Alikuwa amekaa sana mpaka akajaa uchungu kwa roho. Akamwambia Bwana Yesu, sina mtu. Sina mtu Yesu. Kila nikitaka kuingia, mwingine anatoka nyuma yangu ananitangulia. Yesu akamwambia, chukua godoro lako twende. Saa zingine unaweza kosa mtu. Nilikuwa natafuta nani naweza ongea na hiyo kipindi ilikuwa ngumu. Na kufikia hata mzee ilikuwa ni kama dunia nyingine. Nilikuwa natamani naweza ongea na Pastor Mgare tu anisaidie. Nimefunga sijaona. Bado nitaota tu niko shule. Bado nitaota niko shule. Bado nitaota naenda kufanya mtihani. Ama niote mtu ameiba sijui nini. Nilikuwa natamani mtu hata anaweza niambia mtu hupitia hapa ndiye afike pale. Lakini hakukuwa na huyo mtu.
Nilikuwa natamani tukuwe na mtu ambaye ataniambia, my brother, you are not far from your victory. Lakini hata huyo mtu sikupata. Tasema kama Yakobo, Lord, I don't deserve. Leo Mungu amenibariki. Ukihesabu wale wahubiri wanainuka Kenya, Mungu amewabariki. Niko hapo ndani. Mungu amenibariki na ananitumia Mungu. Inaongea na wewe ambaye unasikia vita zimekuwa kali. Inaongea na wewe umetafuta na hujapata. Inaongea na wewe umebisha na mlango umejifunga. Huenda leo ndio siku yako. Don't give up. Huenda leo ndio siku yako. Tukaendelea, zile mashida hazikuisha. Nikaoa, nikadhani nikioa ndio itakatika. Nilipooa tena nayo tule tumtu tudogo tulikuwa tumebaki nato tukaenda. Sasa ikarudi shida ingine zaidi ya ile. Mashida ikaenda ikisukuma kale kagari nilikuwa nako nikakauza, likawa sina uwezo ya ingine. Nimeweka hiyo pesa sipati hata tukupata 5,000 sipati. Siku moja kama nahubiri kwa mkutano ya lunch hour, nikaona dada moja ananiangalia anacheka. Nikamuuliza, unanijua? Akaniambia, huwezi nikumbuka. Uliniombea 3 years ago nikaenda nje. Mungu ameniambia nikupe 30,000. Nilikuwa nimeuza hiyo gari 360. Ikakuwa 390 sasa. Nikapambanya pambanya hivi nikapata 400,000. Tukaenda kuchukua hiyo gari, ilikuwa nauziwa 500. Tukaenda kuchukua tubakishe deni ya 100,000. Pale cooperative hapo kwa barabara tukapata wadada hapo na wanaume. Wanasema hebu laini yako, laini yako. Nilikuwa na laini ya 0724. Wakaniambia wewe umekaa na hii laini miaka 10 umeshinda laptop. Si nikakubali. Wakaniambia kuregister ni 6,000. Tulikuwa na huyo pastor mwingine hapo, akaniambia huyo akaniambia niregisterie hiyo laptop tu, nichukue yangu na wewe yako tugawane. Tamaa, tamaa. 12 ikaenda tukapata ni makoni. Tena ikarudi ikapungua. Angalia ile magari Mungu amenibariki nayo. I'm just here to encourage you. Mimi siko hapa kukuchekelea. Niko hapa nikutie moyo. You can make it. You can make it. Kama Bwana alitengeneza njia, hata wewe atakutengenezea njia. Nataka tukiingia kwa ibada ya mafuta, I want you to open up your heart. Nataka ufungue moyo wako. Utoe hiyo uongo ambayo wamekuambia. Hiyo shetani amekuambia haiwezekani, utoe hiyo uongo, inawezekana. Na ujue kuna miaka tu kidogo ya mtu kuzunguka. Kuna miaka kidogo Mungu huacha mtu kwa maadui. Kwanza wamalize kuongea. Kwanza Mungu atakuacha umalizane na maadui. Kwanza wamalize, waongee mpaka wamalize yao. Wakishamaliza, sasa Mungu anajionyesha. Kuna wakati Mungu atawacha mtumishi wake akae ni kama anasukumwa. Aonekane ni kama hana Mungu, lakini Mungu yuko hapo tu, anaangalia. Biblia inasema Israeli walipokuwa wanafinyiliwa, Bwana alikuwa anaangalia. Maandiko inasema kisha Mungu akaamka, ni kama vile mlevi huamka kutoka kwa pombe yake, akatetea Israeli. Mlevi akikunywa huwa analala hata anasahau. Pombe ikiisha anaamka. Biblia inasema ati Mungu aliamka kama vile mlevi huamka kutoka kwa pombe.
Zaburi 78 mstari wa 65. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi, kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo.
Bwana akaamka kama aliyelala katika usingizi, kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo.
Kama
Then the Lord awoke as from sleep, as a warrior wakes from the stupor of wine. Kama vile mlevi huwa anaamka, Bwana akaamka akatetea Israeli. Inaonekana kipindi hiyo ilikuwa ni kama Bwana amenyamaza. Inaonekana kipindi hiyo Daudi alikuwa anauliza, Lord, where are you?
Inaonekana kipindi hiyo ilikuwa ngumu kwa Daudi. Alikuwa anashindwa Mungu yuko wapi. Maandiko inasema ndipo Bwana akaamka. Ni kama mtu anayeamka kwa usingizi, kama shujaa anayepiga kelele sababu ya pombe. Bwana akaamka akatetea Israeli. Daudi akasema, let God arise, let all his enemies be scattered. Kuna neema imekuja. Nimeisikia kuna neema imekuja kwa nyumba hii. Open your heart now. Kuna neema imekuja kwa nyumba hii. Kuna maisha inabadilishwa. Kuna maisha inabadilishwa. Kuna watu ambao wanakutana na neema ya Mungu kwa maisha yao. Bwana nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, na usichoke uniongoze.
Bwana nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia
Kama vile kwa mtoto,
na usichoke kuniongoza.
Bwana nieleze kwa sauti ya upole,
Akili zangu
zikuwe. Nisipoelewa, rudia rudia kama kwa mtoto,
na usichoke kuniongoza.
Bwana nieleze kwa sauti ya oh,
Akili zangu zikuelewe. Rudia rudia
kama vile kwa mtoto.
na usichoke kuniongoza.
Ukiwa na Yesu utakuwa salama, salama.
Ukiwa na Yesu utakuwa salama. Oh, salama.
Maisha yako itakuwa salama, oh, salama.
Ukiwa na Yesu utakuwa salama. Oh, salama.
Usiogope, itakuwa salama, salama.
Ukiwa na Yesu utakuwa salama. Oh, salama.
Na nyumba yako itakuwa salama, salama.
Ukiwa na Yesu utakuwa salama. Oh, salama.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, unastahili sifa za moyo wangu.
Uinuliwe,
Oh,
oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
tena ni wewe uliponya Tomaso, uinuliwe Bwana, oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
Unastahili sifa za moyo wangu.
Bwana,
Uinuliwe Bwana, oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
ninaomba msaada,
Ninaomba msaada,
ninaomba msaada,
ninaomba msaada,
oh, ilete msaada,
ninaomba msaada,
ninaomba msaada, Nauliza msaada. Moyo wangu waumia, ninaomba msaada. Moyo wangu waumia, ninaomba msaada. Moyo wangu waumia, moyo wangu waumia, Baba lete msaada. Naomba marafiki wametoroka, Baba moyo waumia, waumia, ya. Wamepanga kunimaliza tena, moyo waumia, waumia. Marafiki wametoroka, woi moyo waumia, waumia, ya. Imekuwa ngumu sana kwangu, tena moyo waumia, waumia, ya. Moyo wangu waumia, ninaomba msaada. Waumia, ya. Moyo wangu waumia, nauliza msaada. Waumia, imekuwa ngumu sana kwangu, ninaomba msaada. Waumia, Baba naomba tuma msaada. Ai Baba, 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 Baba naomba tuma msaada. Oi Baba, Bwana Yesu naomba unitumie msaada. Aye Baba naomba tuma msaada. Hey, nakutamani karibu nikuone Baba. Hey, Yesu ninakuhitaji, kwa wapi nikuone Baba? Hey, Yesu ninakulilia, kwa wapi nikuone Mungu? Hey, Yesu ninakutamani, tawala nikuone Baba. Oh Yesu ninakuhitaji, karibu nikuone Mungu. Oh Yesu, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Adonai. Oh, mpaka lini Bwana? Baba, mpaka lini Bwana? Baba, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Baba, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Baba, nimeteseka sana. Baba, nimeumia sana. Baba, nina machozi mengi. Oh, mpaka lini ye? Baba, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Baba, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana?
Machozi haya yote nimechelewa sana. Oh, mpaka lini ye? Mpaka lini ye? Mpaka lini ye? Oh, mpaka lini ye? Mpaka lini ye? Oh, mpaka lini ye? Baba, mpaka lini ye? Mpaka lini ye? Baba, mpaka lini ye? Oh, mpaka lini ye? Neema ndio hiyo. Oh yes, Lord. Somebody pray. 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 Pray.
Omba, ambia Bwana atume msaada. Omba, neema imekuja. Ambia Bwana akupe msaada, atumane leo kwa ajili ya hiyo maisha yako, atumane leo kwa ajili ya hiyo hali yako. Yes, kilio chako kimefika, kilio chako kimemfikia Bwana, na Bwana anatumana leo. Kilio chako kimefika mwisho. Mwambie Bwana, ni mpaka lini nitateseka? Ni mpaka lini nitalia? Ni mpaka lini wataishi kunihangaisha? Wamenitesa, wamenichekelea. Ninaomba msaada, ninaomba msaada, tumana msaada. Nimefika kwa nyumba ya mtumishi wako, sasa nimefika hapa, ninaomba ukanione. Hiyo mafuta ya leo ikikuja, ninaomba msaada ukuje kwa maisha yangu, ubadilishe maisha yangu. Nimefika hapa kwa mtumishi wako na ninaomba msaada, kama vile Yakobo aliona mbingu zimefunguka, hata mimi ninaomba leo mbingu zangu zikanifungukie. Ninaomba mbingu zangu zikawe wazi. Nimefika hapa, nimesikia habari ya kwamba unatembea hata kwa nyumba hii. Nimesikia habari ya kwamba unarejesha hata zile ndoa zimevunjika. Nimesikia habari zako, hata mimi ninaomba leo hizo habari zako nikazishuhudie. Ninaomba habari zako nikazishuhudie, nikatoke kwa nyumba hii na muujiza, nikatoke kwa nyumba hii na muujiza, nikatoke kwa nyumba hii maisha yangu ikiwa imebadilika. Oh my Father, kuna mama analia, hajui atafanya nini. Ninaomba neema ishuke kwa nyumba hii, ishuke kwa nyumba hii. Usikie kilio cha mama, usikie kilio cha mzee, usikie hiyo kilio cha watoto. Oh Lord, oh my Father, mpaka lini tutachekelewa? Mpaka lini tutahangaika? Oh God, oh Lord, God of my Father, oh Lord, ninaomba mbingu zangu leo ziwe wazi. Naomba mbingu zangu leo zinifungukie hapa kwa mtumishi wako, hapa kwa hii madhabahu. Ninaomba my Father, mbingu zangu zikanifungukie. Yule kijana ameshuhudia kifafa imeondoka, yule kijana ameshuhudia sasa anapata chakula, na ninaomba hata mimi nikakuje nishuhudie. Ninaomba hata mimi nikakuje kwa nyumba hii na ushuhuda. Ninaomba ukatumane, tumana kwa maisha yangu, tumana Adonai. Yes Lord, yes my Father, sikia hiyo kilio. Oh Lord.
Somebody pray. Fungua kinywa chako. Neema inatembea, kibali kinatembea kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema, neema. Inua mikono yako juu. Neema inatembea, kila maroho inakamatwa. Msako, msako kwa anga, zinashikwa, zinashikwa, zinashikwa. Walioiba nyota wanashikwa. Inua mikono yako, shika mateka, shika mateka, shika mateka, shika mateka. Inua mikono yako, funga macho yako. Kuna roho saba zimejificha, zinahangaisha mwanadamu, zinakamatwa, zinakamatwa, zinakamatwa. Inua mikono yako juu. Wale umeketi, simama, simama. Msako unaendelea. Kuna roho saba zimejificha. Asha anza kuniletea. Zinakamatwa, zinakamatwa, zinakamatwa in the name of Jesus. Neema inashuka, inashuka, inashuka. Angalia pale, leta katika jina la Yesu. Wanakamatwa, wanakamatwa, wanakamatwa. Wengine walifunga anga.